Nairobi, si ni kweli? Tuliona Sakaja juzi akisema hawkers watolewe town wapewe na masaa, si ni kweli? Sakaja, mimi nilikuwa nawaambia hata wakati wa election, Sakaja ni goon, inajua kuvalia suti na kutuck in.
Unajua mada kweli?
Ni about empowerment. Nataka kuongea about empowerment.
Mada.
Wacha niende pole pole hadi wacha niende pole pole hadi nifikie empowerment.
Next tunakupea unaongea.
Relax.
Watu wanasema mada mada, watu hawezi ongea hapa ndani.
Relax. Ndio nasema Sakaja ni goon, anajua tu kuvalia suti na kutuck in.
Bana ongea.
Hakuna difference ya Sakaja na Sonko, si ni kweli? Hakuna difference. Tuongee about importation ya exportation ya youths. Hiyo inafaa. Mimi na support exportation ya youth. Kenya ni kama mtoto vile anazaliwa, ana crawl, ana run, kukimbia na kutembea na kukimbia. Kwa hivyo right now tuwezi amka kesho to create jobs Kenya. We are still far, far ku create jobs. Lazima tuanzie kutoka mahali. So wacha wakuwe exported, waende wafanye kazi huko kabla Kenya ianze kugrow.
Order, order, order. Najua unajua amri za bunge. Point of order.
Mr. Speaker, the member on the floor is telling us,
Bwana Mr. Speaker.
the member on the floor is telling us,
Kuna vitu vingine tunakubali. Sasa ni saa ngapi? Maswali ya nini bwana? Ama chief whip ulichange?
Wacha ulize. Unajua kulingana na bunge moja, lazima hata kama saa imeisha, lazima bwana.
Mr. Speaker, the member on the parliament on the floor is telling us very well that Kenya is still a young country. We are past 60 years since independence. South Africa just got the independence in 1994. How then are you going to convince us that we can't create our own jobs? Yet from the very independent date to date, this is the very government that our people are crying there are no jobs. Why do you lie to us? We are not a young country.
Tuta create jobs aje yet bado hakuna companies tumejenga? Ni companies ngapi ziko kwa kila county? Companies ngapi ziko kwa kila county? Lazima tuanze creation of jobs inaanzanga na companies. Bado Kenya hakuna companies zenye tunaweza sema mingi. Ni watu wangapi wanaamkanga kwenda hapa industry area kutafuta kazi, mnafungiwa nje? Bado tuko mbali. So many graduates wana graduate wako huku nje na PhD, wengine masters na bado hawana kazi. Kwa hivyo hapa lazima tu reason. Hakuna shortcut, lazima tu reason, tukubali vijana wakuwe exported nje. Hakuna shortcut. Yangu ni hayo tu.
Haya. We toka.
Mimi niko kwa wenye wanakatwa tax. Mimi niko na kampani yangu nimefungua.